Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Bwana niambie mwanangu.
Niambie baba.
Level level levels.
Level kabisa.
Eh bwana, na kitu ambacho huwa nakikumbuka sana, nakumbuka rekodi ya Uaminifu. Ni moja ya rekodi ambayo ilinikuta club. Ilikuwa ni ngoma ya kwanza nijaribu kuipiga, alafu wakati niko DJ naona hakuna mtu aliyekuwa anaelewa. Nikanamwambia DJ mmoja hivi, ilikuwa Shy Town, nikanamwambia da, hii ngoma ni potential sana. Nini kilisukuma wewe kuandika ile ngoma ya Uaminifu? Maybe kuna story nyuma.
Mimi nilikuwa na bebe kipindi fulani cha utoto shuleni ile. Tuliweza kupendana na rafiki yangu moja shuleni kitambo sana. Nafikiri darasa la 6 la 7. Yale mapenzi ya utotoni yale, si unajua unaanza kukua zile.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nakumbuka ilikuwa sikukuu ya Idi, nikakuta bebe yangu kuna mtu kapanda dau vibaya sana. Kaipiga vitu fulani vya kung'ara nini nini. Nakuja kupewa taarifa bana, mbona mtoto kuna mtu kampiga ming'aro ya hatari nini. Sasa si unajua mimi nilikuwa kidogo sijaanza mitikasi, sijaanza kazi, sijaanza biashara zangu ndogo ndogo. Kwa hiyo bado tulikuwa shuleni, hatuna ujanja wa kupata pesa. Kwa hiyo pale ndo nikapata akili ya kusema kumbe kuna mapenzi yanahitaji uaminifu. Mapenzi ya uaminifu. Kwa hiyo nyimbo yangu ya kwanza ilinisukuma kwenye hisia za ukweli kabisa. Nikatengeneza nyimbo Uaminifu ambayo ni picha ya ukweli, ni picha halisi ambayo mimi imenitokea. Kwa hiyo hii sio story, sio nini. Yeah, ni uhalisia kabisa.
Mnawasiliana na yule bebe?
Hatuwasiliani kwa sababu na mimi nilishika maisha yangu mengine tofauti. Umeelewa? Lakini kwa sababu ilinifundisha kwamba kwa hata tukiwasiliana, lakini kwa sababu ilishanifundisha kwamba bila noti inakuwa hamna kitu. Umeelewa? Kwa hiyo basi tulienda hivyo, lakini hatuna mawasiliano makubwa vile ya kimapenzi. Yeah.
Yule bebe wakati unapata mambo hayo alikuwa wewe unasoma elimu gani, shule ya msingi au sekondari?
Mimi nilikuwa msingi na yeye alikuwa msingi.
Kwa hiyo ngoma yako ya kwanza unatoa ulikuwa shule ya msingi.
Nilikuwa namaliza darasa la 7 naenda form 1, ndio sasa pale pakaanza kushikashika kasi.
Uaminifu hiyo.
Yale mapenzi sasa yakaanza kushika kasi na nini. Nikawa naona vitu vingi kuchukuliwa na hivi na hivi. Ndio maana kama unakumbuka verse yangu ya kwanza ilikuwa inasema usidanganywe na magari ya kifahari, ukaniacha matonya kwenye tanuri, kumbuka love jandari wa matajiri, na si wanyonge twatakiwa tupewe asali. Kwa hiyo nilikuwa naelezea vitu halisi ambavyo vimenitokea.
Kuna kitu ambacho nataka tuunganishe hapa. Wakati unaandika nyimbo ya Uaminifu ulikuwa sekondari au shule ya msingi?
Nilikuwa shule ya msingi, bado majibu hayajatoka kwenda sekondari.
Kwa hiyo wewe umeanza kuwa star shule ya msingi.
Mimi sio star tu kwenye muziki, mimi nilikuwa na talanta tofauti. Mimi nilikuwa na uwezo wa kusimama juu sehemu mimi nilikuwa nacheza michezo ya sarakasi. Nilikuwa na washikaji zangu wakina Tua Muhaji Muhando, nilikuwa na washikaji zangu wakina Babu, wakina nani. Tulikuwa tunacheza pamoja, tunaenda tunajifunza sehemu tofauti, tunashindana. Lakini ikija shule, michezo ya shule, sisi tunakuwa kipaumbele pale kwamba bana shule nzima hawa ndo magwiji wetu wanaenda kutuwakilisha shule nyingine. Kwa hiyo unaona nilikuwa na talanta nyingi tofauti.
Mzee, sio sound hizi.
Hapa sema tu kwa sababu saa hizi pia naona pamekaa vibaya manani haya, lakini ningekuonyesha tu maajabu hapa. Lakini wanaonijua wanajua. Kwa hiyo hili watu wa siku hizi mtandao unaangaliwa sana, wata comment, watasema bana ndio jamaa fundi. Sababu hata show zangu nyingine nilikuwa nikisimama juu ya stage, maajabu hayo yanafanyika kama kawaida.
Bado napata maswali mengi sana. Sasa ilikuwaje wakati wewe ni star unasubiri majibu ya sekondari alafu tayari ngoma imetoboa? Ngoma kwa sababu ngoma ilitoboa. Yaani hiyo haikujificha. Na wewe umeshakuwa star unatakiwa kwenda sekondari.
Uaminifu ilianza kutoboa mimi niko form 2. Yaani baada ya kuitengeneza ikaishi mtaani kwangu, yaani ilianza kuishi mtaani.
Inafahamika.
Baada ya kuishi mtaani ikaja ikaishi sasa redioni.
Ikaja ikashika Radio 1, wapi Clouds, umeelewa? Wakati nikija likizo sasa form 1, form 2 ndo nakutana nayo zile, umeelewa? Kwa hiyo ilianza kuishi kwanza mtaani kwangu Tanga pale. Dili zote za pale, watu walianza kunipa imani nyumbani. Kwa hiyo kwanza niseme asante sana nyumbani Tanga kila muda. Alafu sasa nimekuwa Tanzania nzima, wanajua kazi yangu ambayo naifanya.
Na wakati unatoka shule afu ushakuwa ukifika kitaa wewe star, ulikuwa unavimba kimtindo gani?
Sina sifa hiyo. Sikubarikiwa kuwa mvimbaji. Mpaka leo Matonyo anajua hana hiyo sifa, na nashukuru Mungu, labda pia inanipa faraja. Nafikiri sina ulimbukeni, wenyewe wanaita ulimbukeni. Hiyo sikubahatika na nashukuru Mungu.
Home ilikuwaje? Maskani, ngoma imetoboa alafu wewe mwanafunzi, alafu unajua ukienda maskani na mziki kipindi hicho ndo unaanza anza tuseme.
Home mapenzi yako kama kawaida, na unajua nyumbani baba ndio nasema mapenzi yako kama kawaida, wanajua ni mtoto wao, wanajua ana kipaji hichi, lakini hawajui umaanani wa kile kipaji, kwa sababu unajua kipindi ile kazi zilikuwa zilipi.
Yaani washua.
Sio kama walikuwa wanaona mtu fulani kajenga gorofa labda, kwa hiyo walikuwa hawana picha kamili ya kujua kama huu ni utajiri labda na nini, lakini wanajua mwanetu anapenda hii, kwa hiyo tumpe tu free afanye mambo yake. Lakini walikuwa hawajui kama kuna utajiri kupitia pale. Lakini nashukuru Mungu walikuwa hawanibani, wananipa tu nafasi, bana endelea na shughuli zako, make sure shule unafanya vizuri na vitu vingine viendelee basi.
Na mpaka unamaliza shule kuna ngoma yoyote ambayo ilitoka wakati uko shule tena ikafanya vizuri?
Si tulianza na nyimbo nyingi, tulianza Dunia Da, alikuwa ndani ya kundi Hard Boys Family, nilikuwa na washikaji zangu anaitwa Deo Gratis Njuu, nilikuwa na Mo G, anaitwa Muhaji Mwando. Tunaunda na mimi tunaunda kundi la watu watatu. Kwa hiyo tushatoa single ya kwanza shuleni, mimi nakwambia Tanga, yani nyumbani yani ilikuwa ni shangwe.
Home ni ile ile. Shangwe. Bana, labda tuseme sasa, nikiangalia nikisikiliza nyimbo zako naona kama vile kuna mastori fulani hivi ana feeling sana na compare kibao, yani kwamba dunia mapito, Anita complain tena. Kwa nini? Kwa nini kwanza Anita ilikuwaje?
Anita ni tuseme Anita ni story ya mapenzi.
Ni nani huyu Anita?
Anita yupo na ni rafiki yangu, lakini ile kiutani utani bana, washikaji na nini, kama mimi nitakutengenezea nyimbo nzuri sana.
Ni mshikaji tu, mshikaji kawaida tu.
Mshikaji na mshikaji kawaida ambaye nakutengenezea nyimbo nzuri sana, umeelewa, ile kishikaji, jina lako zuri na nini na nini. Basi mimi siku moja nikaenda studio nikasema, katika idea zangu mimi kuna kitu nakifikiria Anita, kwa hiyo nataka kutengenezea kitu. Nilitengeneza Anita kabla JD hajaingiza sauti, nikamsikilizisha Brother Gardner. Mara nyingi tunakuaga naye. Gardner akasikiliza, nikamwambia bana, tukimpata sister hapa ikiwa tunaweza tukafanya kitu kikubwa hapa. Akaniambia da, umefikiria.
Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.